Waziri, wajumbe wa kamati ya Bunge, wabunge, wakuu wa mikoa wote na viongozi wote mlioko hapa, wadau wa pamba. Mimi naitwa Mathew Ngwali. Sisi pamoja na wadau wengine Ginners, pamoja na mabenki kadhaa, pamoja na Gatsby, tulikuwa engaged kufanya pilot ya transformation ya cotton kule Simiyu. Na hii strategy, kazi yetu kubwa tuliyoombwa tufanye, tuna platform inaitwa Kilimo Maendeleo Digital Platform. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ile strategy ya partnership kuwaunganisha, kwa kwanza kuwaleta wakulima pamoja, vile vyama vya msingi vyote, tulipewa vyama vya msingi 78 kuanza navyo, 79 samahani. Kwa hiyo tulianza na process ya kwanza kufanya profiling ya kuwatambua wakulima ambao wapo kwenye zile AMCOS. Kwa hiyo katika hilo tulifanikiwa kufanya profiling ya wakulima 64,000 tangia mwaka jana mwezi wa 6, 64,646 mpaka sasa hivi. Na hao ni kama asilimia 10 au 12 ya wakulima wote wa pamba Tanzania, au asilimia 21 ya wakulima wa pamba walioko kule Simiyu. Na faida ya profiling ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna tatizo la takwimu na kujua nani ni mkulima halisi na analima nini na analima kiasi gani. Kwa hiyo hapa tumeweza kwanza kumsajili mkulima mwenyewe. Process tunayotumia ni kwamba tumedevelop application inaitwa Kilimo Maendeleo, ambayo wale viongozi wa AMCOS wenyewe wanaweka kwenye simu zao, alafu wanaanza kuwapiga picha na kurejista majina ya wanachama wao. Kwa hiyo zile baadaye wanakuja wanazi-upload kwenye servers ambazo ziko pale Simiyu na nyingine kwenye cloud. Sasa moja ya faida ambazo zimeweza kupatikana katika hili zoezi la kuwatambua wakulima kama unavyoona katika hizo picha kwa mtindo kama huu ni kwamba baadhi ya mabenki yameweza kuonyesha interest, kwa sababu pia wao walikuwa na changamoto na namna gani kuwakopesha wakulima. Kwa hiyo tuna mabenki sasa hivi matatu na yameonyesha interest, na benki moja tayari tumesha sign nao makubaliano ya kutumia hizi taarifa kwa namna gani ya kuanza kujipanga kwa ajili ya kuweza kutoa huduma zaidi za blended financing kwa ajili ya wakulima kwa msimu ujao. Lakini pia AMCOS pia kwa kutumia taarifa hizi sasa tumeweza kutumia kufanya farm economics kuona wana wakulima wangapi, wana ekari ngapi, je, projection wanaweza kuzalisha kiasi gani, kwa hiyo watakuwa wanahitaji ghala la kiasi gani kuhifadhia pamba yao. Kwa kutumia takwimu hizi pia kama mabenki kama NMB wamezitumia kuweza kujustify ujenzi na kufinance maghala kule Simiyu kwa ajili ya vyama vya ushirika. Kwa hiyo hizi taarifa za farm economics zimekuwa critical na tumeona zinaweza kuleta chachu na improvement ya huduma ambazo zinakwenda kwa wakulima. Jambo la pili ambalo baada ya hiyo kuorganize wakulima na hizo AMCOS kama sehemu ya pilot, tulichukua pia takwimu za ardhi kuweza kujua wanalima kiasi gani, zote nazo zipo. Hizo takwimu zote zinafanywa na wao wenyewe. Kwa hiyo tuna train viongozi wa AMCOS, tunawapa hizo application, wana run wenyewe. Kwa hiyo system platform nzima iko semi autonomous mpaka sasa hivi. Wenyewe ndio wana run katika level ya AMCOS. Swala la pili tuliombwa sana kwenye kuangalia namna gani ya kutatua swala la input distribution. Tumekuwa tuna changamoto ya kujua kama mkurugenzi wa bodi alivyosema hapa kwamba viongozi wa AMCOS wakipokea wakati mwingine zile pembejeo hawazipeleki zote, wanawapa wakulima wachache, nyingine mbegu zile zinauzwa kwa ajili ya kukamulia na kadhalika. Kwa hiyo tunataka tujue kwamba ni nani hasa ambaye amepewa hizo pembejeo, mbegu na hivyo viuatilifu. Kwa hiyo tulitengeneza application ya pili inaitwa Stawi, ambayo pia tulitrain viongozi wa AMCOS. Kwa hiyo safari hii kwa zile AMCOS ambazo zili practice hii, kila mkulima aliyekuwa anakuja kuchukua pembejeo pale alikuwa anapigwa picha, anawekwa namba yake ya simu, message inatumwa na system kwa yule mkulima kwenye simu yake, inakuwa na ile code, verification code, anampa yule kiongozi wa AMCOS kwamba namba yangu ni hii. Akishaingiza kiverify ndo anapata mzigo wake anaondoka. Kwa hiyo katika hilo eneo la input distribution tumefanya mbegu pamoja na viuatilifu kwa msimu huu kwa pilot, na tumeweza kuweka paki 65,143 zimepita kwenye mfumo, na pia mbegu kilo 233,302 zimepita kwenye mfumo. Sasa hii imesaidia vitu vingi sana. Traceability, Mheshimiwa Waziri, tumegundua kwamba Ginners walipeleka mbegu kwenye AMCOS, lakini sio mbegu zote ambazo zilipelekwa kwenye AMCOS zilikuwa zimegawiwa, kwa sababu kuna difference kubwa sana tunapokuwa tunafanya analytics tunaiona. Inaonekana kwamba kuna mbegu nyingi zipo kwenye AMCOS, lakini tulipofika kwenye zile AMCOS kuangalia kwenye maghala hizo mbegu hazipo. Na ukiangalia kwa watu waliogawiwa huzioni, zimetoka zote. Lakini kwenye viuatilifu pia tumekuta changamoto hiyo hiyo. Utakuta AMCOS na wakulima labda imesajiliwa wakulima 800, alafu ilipewa eka pack zinazotosha wakulima 800, lakini wakulima waliogawia eka pack za wakulima 800 zimewekwa wakulima 400. Kwa hiyo tuna kesi kama hizo nyingi sana ambazo tumepanga na Gatsby sasa kuweza kushare na bodi ya pamba, kwa sababu pia tumewatengenezea console yao bodi ya pamba. Tunataka tuwawekeze analytics waweze kuona hizo differences na kuona kwamba namna gani tunavyozidi kusonga mbele tuweke marekebisho katika maeneo gani ya kuweza kufanya hizo controls. Sasa kwa hiyo kuna input tatu tulizofanya. Tumefanya mbegu, tumefanya viwadudu na tumeweza kufanya pia sprayers. Bodi ya pamba inagawa zile sprayers zote zinagawa kupita kwenye mfumo kujua ni nani hasa alipewa. Sasa tunaelekea kwenye marketing season sasa, wakati wa kuuza, na hapa tumeandaa solution tatu ambazo tunataka tunazo tukazipilot kumaliza seko ya msimu huu. Solution ya kwanza ni Mavuno Smart Weighing Scale. Kwenye hii Mavuno Smart Weighing Scale, iko hapo Mavuno Smart Weighing Scale. Hii Smart Weighing Scale inafanya communication na hii platform. Kwa hiyo mkulima akija pale katika level ya AMCOS, hao viongozi wa AMCOS wanapewa application ya Mavuno. Mkulima akipima pale uzito wake kisha kuwa registered, wanaingiza jina lake na namba ya simu, inampelekea message akiverify kwamba ni kweli ni uzito wangu, then wanaupaki kwenye ghala. Lakini hiyo taarifa sasa inakwenda, hizi taarifa zote tunazosema zinakwenda mkoani, zinakwenda kwenye console ya bodi ya pamba, zinakwenda kwenye console ya wanunuzi ambao wamesajiliwa na wadau wale wote ambao wanahusika, wanaona taarifa ile kwa wakati mmoja. Application ya pili tulioandaa kwa ajili ya msimu huu ni inaitwa Mazao. Hii sasa ni kwa wale tuseme off-takers au ginners ambao wao wenyewe ndio wananunua. Hii Mavuno ni kwa AMCOS, ukusanyaji unafanyika katika level ya AMCOS. Lakini kama ginners wa maajenti wao wanakwenda kununua, wao watatumia application tofauti, watatumia hii Mazao ili kuweza kudifferentiate, kwa sababu Mavuno Smart Weighing Scale application inatumia sheria, imetengenezwa kutokana na sheria na utaratibu wa ushirika unavyotaka, sheria ya ushirika inavyotaka. Na kitu cha mwisho kabisa, tool ya mwisho tunaenda kudeploy ni hiyo inaitwa Jembe Card ambayo inaonekana pale juu. Hii Jembe Card tupo katika Mheshimiwa Waziri katika mazungumzo ya mwisho kabisa, na yeye yalikuwa ni maagizo ya naibu waziri wakati ule, alisisitiza sana. Tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa na benki ya Tanzania ambayo tumefanya partnership nayo, tumesha saini makubaliano, tumefanya commercials zote, tumekubaliana maeneo gani tutafanya kwa Simiyu. Kadi hii ina vitu viwili. Kwanza ni bank card, itakuja na bank account ili mkulima aweze kulipiwa kwayo. Lakini itakuwa ina track ya pili ambayo zile taarifa zote zile, alipanda lini, alipewa pembejeo gani, mbegu gani alipewa, alitumia kiuatilifu gani, zile taarifa zote kama alipata mafunzo na ndani. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ni mdau, kwa mfano mkoa au halmashauri husika, kwa kutumia ile console unaweza kaona ni wakulima wangapi wamepata hii, wakulima wangapi wana account na kadhalika. Lakini taarifa hizi sasa zinasaidia sana baadaye kuweza kujua kama mkulima huyu ni mkulima wa namna gani, kwa sababu wakulima wana madaraja tofauti kutokana na uelewa wao na utendaji wao wa kazi. Mwaka jana alivuna, alilima kiasi gani, alivuna kiasi gani, nani tukamsaidie na wapi. Kwa hiyo hii kadi itakuwa ni central reference point. Ukienda kudistribute mbegu, unampa hii kadi, mkulima anakupa kadi, ukiscan inaonyesha kwamba amepokea mbegu. Wakati wa malipo hivyo inatumika hiyo same card. Kwa hiyo inakuwa na dual functionalities. Inakuwa na farm economics, lakini inakuwa pia huko ndani ina bank account. Ni product aina yake, na sasa hivi ipo katika level ya approval kwa BOT, kwa sababu ilikuwa ni product mpya. Kwa hiyo BOT tunasubiria majawabu labda katika wiki mbili zijazo, ikikubalika basi itakuwa tayari kuweza kuanza kutumika huko field. Kwa hiyo na hii itatusaidia sana sana kucontrol service ambayo tunapeleka kwa mkulima. Kwa hiyo mtu yote atakayepeleka service, hata kama ni maafisa gani, maana anazungumziwa hapa akipewa pikipiki, wakienda ku train, tunaweza tukawapa application tu Watu waliokuja kufanyia mafunzo pale, akiskani kadi watakuwa majina yao yanajirejista moja kwa moja kwenye register, kwenye attendance register, na wilaya inaweza kaona, wizara inaweza kaona, bodi inaweza ikaona kwamba nani amepata mafunzo haya na kafanyiwa na nani na wapi. Kwa hiyo inachukua na zile GPS location zake zote. Itatusaidia sana kwenye kuweza ku focus namna ya kudeliver services. Kwa sababu hiyo tunapoangalia kwa kwenda mbele sasa, tunataka kuendelea kujenga partnership. Tunataka kuendelea kujenga partnership na wadau mbalimbali. Tunataka tutoe baadhi ya solution kwa ajili ya ginners na kadhalika waweze kufanya retention ya wakulima wale ambao wanawahudumia, kwa sababu wako ginners ambao pia wanatoa extension services. Kwa hiyo tunataka tuone namna gani ya kuweza kuwasaidia waweze kufanya retention ya clients wao. Lakini pia tunataka tuanze kufanya kuwa na involvement na engagement na watafiti kama TARI Ukiriguru pamoja na Nelson Mandela Institute of Science and Technology, kwa sababu tunaona kuna vitu ambavyo vinaonekana na takwimu ambazo zinapatikana kutokana na behavior ya wakulima na transaction zao ambazo zinaweza zika inform baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuanza kuifanyia utafiti kwa undani zaidi. Kwa hiyo tuna maeneo ambayo mtu amefanya taratibu zote lakini havuni vizuri, kwa hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo tunaweza kuweza kufuatilia hawa wakulima mmoja mmoja na kuona namna gani sasa tunaweza kutumia hizi takwimu katika kuinform baadhi ya research na research areas na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kumsaidia mkulima. Kwa hiyo kwa ujumla wake shughuli yote imetusaidia sana kuweza kujua kama mkoa wa Simiyu, kama bodi ya pamba na wadau wengine, moja, traceability, nani amechukua pembejeo mwaka huu kwa kiwango chake hicho cha 10% ambacho tumefanya. Kwa hiyo tunajua sasa hivi ni nani na kiasi gani. Lakini pili, transparency. Tumeweza kujua kwamba wakati mwingine inaonekana pembejeo imegawiwa yote, lakini ukienda kujua kutaka kuuliza nani hasa aligawiwa, huwezi kupata majibu. Inaonekana kwenye system iliyofikishwa pale bado ipo kwa sababu haijagawiwa yote, lakini ukienda kwenye ghala haipo. Kwa hiyo inazidi ku broaden transparency ambayo inaweza kutusaidia sasa katika kufanya policy direction na pia bodi ya pamba kuweza kuchukua intervention kwa huko mbele kuhakikisha kwamba hizi losses na haya madeni mengine ambayo ni ya kizembe hayawezi kutokea na kurudisha sekta nyuma. Mheshimiwa Waziri, kwa hayo machache ningependa niishie hapo, lakini kama kuna maswali au maelekezo zaidi au mazungumzo zaidi niko tayari na tuko hapa mpaka mwisho wa hii shughuli. Ndio Mheshimiwa Waziri.
Na kazi kubwa nzuri mlioifanya hatimaye inaweza ikamilikiwa na bodi ya pamba.
Kimsingi hii Kilimo Maendeleo Enterprises ni private company ilipewa jukumu, lakini kwa facilitation na partnership na watu wa Gatsby. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri,
Kwa hiyo ni private company ambayo itakuwa ina charge kwa hizo huduma.
ni private company ndio. Ndio Mheshimiwa Waziri.
Sasa NGO kwa nini msingekabidhi tu bodi ya pamba?
Kwa sababu mfumo wenyewe ulikuwa tayari uko kwenye soko, Mheshimiwa, ulikuwa uko sokoni tayari umefanya kazi kwenye maeneo mengine pia.
Uko sokoni. Basi baadaye na Mheshimiwa Naibu Waziri ataelezea.